Una mema, ukeshe kuonyeka.
You have good things, be vigilant to receive warnings.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wakiwa na mema hawaonyeki tena,
Some with good things, they don't receive warnings anymore.
wakifanikiwa hawaonyeki tena.
When they prosper, they don't receive warnings anymore.
Wanataka huyo mhubiri aanguke magotini, amsujudie, amuite bwana kubwa,
They want preachers to adore them and worship them and call him master.
maana jana alitoa laki na juzi akajenga kanisa.
Because yesterday he gave 100,000 and he constructed a church the other time, so the preacher not to warn him.
Sasa mhubiri aache kuonya. Lakini kama amepungukiwa, njia zimeharibika, ndio anaonyeka sasa.
But when he's lacking, things are not okay with him, he receives a warning.
Kukesha kwake ni wakati wa tabu zimekuja.
He is watchful at a time of problems coming at him.
Wengine wanakesha wakati wa shida zimekuja, ndio atakesha kuonyeka, akeshe kufundishika, hata aende mashauri.
Some are vigilant at a time of problems only. He'll be watchful to receive warnings and be teachable and even go for counseling.
Hapasa hapa ikoje?
Preacher, how is he?
Ndio utamwona anakuja kanisani, hakosi ibada, maana njia zimeharibika.
Then you'll see him coming to church. He doesn't miss a service because the ways are distracted.
Lakini akifanikiwa hakeshi.
But when he prospers, he is not vigilant.
Ni Jumapili, ni Jumatano, ataenda shughuli zake huko, ameacha kukesha.
It's only Sunday and Wednesday. He'll go for his own commitments. He has forsaken being watchful.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Mungu anatafuta watu wakeshao.
God is seeking for people who are watchful.